Kwa majina naitwa Zeno Bosco, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya BR Real Estate Developers Limited. Ofisi zetu ziko Palm Beach Upanga na Arusha tuko Kaloleni, mtaa wa St. Thomas. Leo tulikutana hapa kwa ajili ya kukabidhi ndugu zetu wa mamlaka ya bandari viwanja vyao na ni hati zao ambazo walilipia viwanja kwetu, na leo tumefanikiwa kutoa baadhi ya hati chache ambazo tumefanikiwa kuzitoa leo, na tunatarajia tarehe kama ya leo mwezi ujao tutakuwa na hati zao zaidi ya 100 ambazo tutazikabidhi tena sehemu ambazo tutapanga baadaye. Kampuni yetu inafanya miradi kwa kushirikiana na halmashauri na Wizara ya Ardhi kwenye upande wa uandaaji wa ramani na upimaji na kupata zile approve. Kwa hiyo tunapitia hatua zote ambazo serikali inataka. Baada ya hapo ndio tunaenda kwenye uuzaji. Na kwa sasa tuna viwanja Chalinze, tuna viwanja Arusha, tuna viwanja Dodoma. Arusha tuna viwanja Kisongo na Meserani, na Dodoma tuna viwanja sehemu inaitwa Ihumwa karibu na stesheni ya mwendo kasi. Pia tumepakana na eneo la bandari kavu ambalo liko Ihumwa. Na Bagamoyo tuna viwanja pale ni Makurunge pale. Miradi yetu yote imepimwa na barabara zote zimetengenezwa zinapitika. Na ukinunua kiwanja kwetu baada ya kumaliza malipo utapatiwa hati yako. Tunauza kwa taasisi za serikali na watu binafsi pia. Kwa hiyo yeyote ambaye anataka kupata kiwanja ambacho kina uhalali na kupata hati miliki yake kutoka Wizara ya Ardhi, basi akifika kwetu amepata hilo. Na kwa ushuhuda ni kama hivi tumekuja kukabidhi ndugu zetu wa mamlaka ya bandari hapa hati zao, na wiki ijayo tutakuwa na taasisi ya hospitali ya Aga Khan kwenda kukabidhi hati zao, na nyingine na taasisi nyingine tunafuata taratibu kama huo. Wizara ya Ardhi sasa hivi wako makini na halmashauri pia ziko makini. Ila kwa kweli usinunue kiwanja kwa kampuni za ubabaishaji. Jitahidi kutafuta kampuni ambazo zimesajiliwa na ufahamu historia ya kampuni. Kampuni za utapeli ziko nyingi sana. Kwa hiyo wateja na wananchi wajitahidi kuwa makini. Hata ukitaka kujua zaidi, fika Wizara ya Ardhi, tambua kampuni ambayo inataka kuuzia kiwanja kabla hujanunua kwake, fika halmashauri, tambua kampuni ambayo inataka kuuzia kiwanja kabla hujafanya mauzo malipo ya aina yoyote ile. Matapeli ni wengi sana sasa hivi.
Tumeshuhudia leo wenzetu wasiopungua 6 wakikabidhiwa hati zao zisizopungua 9 na kampuni ya BR kwenye mradi wa viwanja Chalinze. Ndugu zangu, hili jambo ni mchakato na limeanza muda mrefu. Nimpongeze sana mkurugenzi wa BR, alitukimbilia kuja kututangazia fursa. Sisi kama viongozi wa chama, kwa maana mwenyekiti na mimi katibu, tulipoipata ile fursa kwa niaba ya wafanyakazi na sisi tukaisambaza kwa wafanyakazi. Tulianzia mbali, lakini kwa bahati mbaya tukupata mafanikio yale ambayo tuliyakusudia kipindi cha mwanzo. Kwa maana ile michakato ya kwamba ili jambo libebwe na taasisi na hii michakato yote isimamiwe na taasisi. Process zilikuwa ndefu, vikwazo vilikuwa vingi, lakini mwisho wa siku kwa sababu ilikuwa ni jambo jema hatukuliacha. Mimi na mwenyekiti tuendelea kulifuatilia kwa kupitia fursa mbalimbali kulifanya hili jambo linafanikisha. Na hatimaye sasa tukaja kufanikiwa kwenye huu mchakato ambao tuko nao. Sisi kama viongozi wa chama tukasimama kama wadhamini, lakini baada ya kupata kibali cha management, lakini kibali cha chama, kwa sababu sisi tuko mwamvuli wa chama DOWUTA Taifa, tuliwasiliana na management ikakubaliana na hili jambo, lakini tukawasiliana na chama kwa maana DOWUTA Taifa, nao wakalibariki, na baadaye michakato ikafuata, na hatimaye leo baadhi ya wafanyakazi wenzetu wasiopungua 6 miongoni mwa wafanyakazi wasiopungua 200 ambao wamemiliki au wamehozi viwanja katika mradi wa Msolwa pale Chalinze. Ni jambo jema na la kihistoria nimesema, kwa sababu mchakato ulikuwa mrefu. Lakini ndugu zangu, viwanja tunajua wenyewe katika asset ambazo zinakuwa ni ardhi. Sasa leo kama wenzetu wamefanikiwa kumiliki, sababu kukaa kwenye ardhi ni jambo lingine, lakini kumiliki ni jambo lingine. Kwa hiyo wenzetu leo wana fursa ndefu kwamba wana hati ambazo zimesainiwa leo na ziko mikononi mwao, na ni hati za kiserikali, zimekabidhiwa kwa utaratibu wa kiserikali, zimesainiwa kwa utaratibu wote wa kiserikali.
Kwa hiyo ni dhamana kubwa ambayo wenzetu wameipata. Wenzetu wao leo wanao uwezo wa kuingia popote kwenye taasisi za kifedha na wakapata fedha kupitia hati. Lakini wenzetu hawa leo tunaweza kusema ni matajiri kwa kumiliki hizi hati. Wana dhamana ya kitu chochote wakitaka kukifanya kupitia hizi hati. Sasa hata kesi mahakamani zinakutoa kupitia hizi hati ambazo ni za serikali.
Hata kesi mahakamani.
Kwa hiyo sio jambo dogo. Sasa nitoe wito kwa sisi ambao hatujafanikisha hili zoezi. Tuendelee kupambana, tuhakikishe michakato ile imekamilishwa, kwa maana kufuata zile taratibu. Wale ambao tayari wenzetu washahozi viwanja kama wanadaiwa, mkurugenzi atatoa tangazo kwamba anatoa fursa gani sasa kuhakikisha mpaka muda gani mtu asipolipa basi utaratibu mwingine utafuatwa. Sasa sisi kwa niaba yenu kama viongozi, kwa sababu hili jambo tumetoka nalo mbali, tusingependa mfanyakazi yoyote ambaye fomu yake sisi tumetia saini kwa maana ya dhamana ananyang'anywa kiwanja. Itakuwa tumepoteza kwa maana kwenye lengo letu la kuwafanya wafanyakazi wapate maeneo salama ya kuishi wao na familia zao.
Kwa niaba ya wafanyakazi wa bandari natoa shukrani kwa kampuni ya
BR
BR kwa kuweza kufanikisha hati za mwanzo. Kweli tulikuwa tunazungumza mambo mengi, lakini leo ile ahadi imetimia, tunashukuru. Baadhi tumepata hati hizo. Kwa hiyo tunatoa shukrani na tunaomba wale wenzetu wote ambao hawajamaliza madeni yao wamalize ili tuweze kupata hati zetu na kufanikisha huu mradi. Jina langu naitwa Gerard Cletus Ruselo, mimi nimepata hati yangu.
Naitwa Modesta Mjumali Kaunda. Kwa kweli nashukuru sana yani kampuni ya BR Real Estate. Katika kampuni mimi nilishakuwa na kampuni nyingine ambazo nimenunua viwanja, lakini kumekuwa na ubabaishaji mwingi. Na mpaka sasa hivi sijui hata hati zimefikia wapi, japo nishamaliza. Lakini BR Real Estate nimemaliza tu muda mfupi wameweza kunisaidia katika kufuatilia hati kama walivyoeleza kwamba ukinunua na unapata na hati na hutolipa chochote. Na ni kweli ndivyo ilivyokuwa, na nimepata hati zangu mbili za awali na nategemea kupata hati zangu nyingine zaidi ya 8, na nimeendelea kununua viwanja kwa wao kwa sababu ya ule uaminifu wao na namna ambavyo wameweza kufanya kazi yao vizuri na haina ujanja ujanja. Kwa hiyo ninashukuru, naomba Mungu anijalie tu niweze kukaa makazi ya Chalinze kujenga, na nahamasisha wafanyakazi wengine wote wanunue viwanja kwenye kampuni zinazoeleweka. Na mimi nimeshakuwa mfano, kama mimi nimepata, manake amini kabisa kwamba BR Real Estate ni kampuni ya kweli na haina ubabaishaji, na utapata kiwanja chako na hati pia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.